Sasa tunaenda kumaliza takriban 1 month kuanzia Ramadhani iondoke. Yale tuliyofanya Ramadhani ndivyo tunavyofanya sasa, ama katika haya sita? Miongoni mwa haya sita ikiwa ni akili, unayoyafanya sasa hivi wewe mwenye akili ndio uliyoyafanya Ramadhani? Basi Allah anakuambia huwa alladhi, yeye ndiyo Mola ambaye kwamba jaala al-laila wan-nahara, ameujalia usiku na mchana, khilfa, vikawa vimetofautiana. Vimetofautiana kinamna gani? Allah kuachia wewe kibwagizo khilfa, kajalia usiku na mchana ikiwa viko tofauti, liman arada an yadhakara, kwa yule anayetaka kuzingatia. Na wachukua, twendeni tukauzingatia usiku na mchana. Allah tabaraka wa taala kila siku anauleta na usiku, na usiku ule unaleta nyota na unaleta mwezi. Ndivyo babu? Ipo siku katika umri wa maisha yako leo na usiku najua la wa alfila, lakini Allah akauleta mchana na mchana akauletea jua. Tangu Allah alipoumba asema wewe usiku kazi yako ni kuleta nyota na kuleta mwezi baadhi ya usiku. Mwezi kama ule ukauleta kama kucha, ukaja kidogo ukawa half, ukawa full, wewe ndio kazi yako usiku. Na wewe mchana nataka unilete miale ya jua kila siku. Na tangu walipopewa kazi hizi na Allah tabaraka wa taala hawajawahipo kwenda kinyume na wanavyotaka wao. Hawana swala tano kwa siku hawa, hawana mwezi wa Ramadhani kwa mwaka hawa, hawana tasbihati hawa ambazo kwamba tuzifanya sisi wana zao. Lakini Allah anamwambia mwanadamu, miongoni mwa sita haya aliyopewa mwanadamu, la tatu likiwa akili, akwambia wewe Allah mwenye akili, huwa alladhi, yeye ndiyo Mola ambaye kwamba jaala al-laila wan-nahara, kaumba usiku na mchana, khilfa, vikatofautiana. Mwezi mchana usiku una kazi yake na mchana una kazi yake, vimeshatofautiana. Ikiwa mchana unakuja na jua, usiku unakuja na nyota na mwezi, wewe mwanadamu unakuja na nini mbele ya Allah tabaraka wa taala? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minkum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Lakini baadhuna na'budu Allah fi Ramadhan, tunamwabudu Allah Ramadhani peke yake, na Ramadhani ikiondoka ala tul, tuna akili kweli? Atajijibu mtu, sijibu hapa, mukaeneza ya kueneza katika magrupu yenu ya kidhahabu. La nne, Allah tabaraka wa taala akampatia mwanadamu qalbi, moyo. Moyo wako unapokea nini wewe? Moyo wa mwanadamu unapokea nini? Unapokea yale ambayo kwamba Allah anataka yapokee, ama unayapokea yale unayotaka wewe? Mioyo yetu imebeba mangapi? Nikuuliza moja tu miongoni mwa mambo yanayobebwa na mioyo yetu, Uislamu wetu uko namna gani katika kifua chetu? Ukiswali leo muangalie mwenzako aliye upande wako wa kuliani na mwenzako aliye upande wako wa kushotoni, yeye ni kabila la mwenzako, ni kabila lako, ni rangi na wewe, alafu muangalie na huyu ni kabila lako, ni rangi na yeye. Lakini jiulize katika moyo wako umebeba nini? Ikiwa umebeba ya kwamba huyu ni Muislamu mwenzi wangu, ni ndugu yangu, na ukaingiza mahaba wewe, basi wewe ni sawasawa na wale waliowekwa na Allah katika fungu laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, umeumbwa kwenye umbile lililo bora, bimaana moyo wako umebeba ukhuwatul Islam. Subhanallah, Ramadhani ilikuwa tunapendana kiasi ya kwamba mmoja yuko tayari japo amepata haba moja ya tende, ako tayari kushare na mwenzake half half, haba moja ya tende. Lakini leo kamwona yule anakuja, huyo tayari anataka kuomba sadaka, huyu tayari anataka kuniambia amefungiwa nyumba, huyu tayari, huyu tayari. Moyo wako umebeba nini wewe Muislamu? Umebeba yaliyobebwa na Ramadhani? Ikiwa moyo wako umebeba ukhuwatul Islam, wewe upo miongoni mwa wale waliowekwa laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Umeumbwa kwenye umbile lililo bora, uliukontroli moyo wako anavyotaka Allah tabaraka wa taala. Bali leo ni Waislamu wangapi tulio na mabiashara, biashara ndogo ama biashara kubwa, tumesapotiana kinamna gani? Na wajua Waislamu ambao kwamba pengine wengine wanauza chips.
Na kuku hapa, wengine wanauza makateni hapa, tulisapotiana kinamna gani? Wengine wako na maduka ya ration hapa, wanauza michele, wanauza sabuni, tulisapotiana kinamna gani? Wengine ni madereva wa taksi, tulisapotiana kinamna gani? Moyo wetu ulibeba namna gani? Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Bila shaka wewe utakuwa moja miongoni mwa wale ambaye kwamba wameumbwa na umbile lililo bora, endapo utabeba ukhuwatul Islam katika moyo wako. Lakini ahibati fillah, la tano mwanadamu akapewa alhawa, matamanio. Kila mmoja anatamani Ramadhani isiyo ni yenye kuondoka, lakini leo imeondoka Ramadhani, zile ibada ambazo ulikuwa ukizifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani bado unatamani kuzifanya. Yale mabora uliyofanya ndani ya Ramadhani, Ramadhani kad intaha, laqad rahila Ramadhani, imekwenda zake Ramadhani. Lakini je, matamanio yako, hawa yako, unayatamani yale uliokuwa ukiyafanya? Na je, unayafanya kulingamana na matamanio yako? La sita, Allah amemuumba kila mmoja wetu na anayo haya mambo masita. La sita ni dhamir, adhamir. Iliingia Ramadhani ya haraka na ikatoka ya haraka, lakini ilipoingia Ramadhani kila mmoja wetu alikuwa na dhamira yake ndani ya Ramadhani. Wapo ambao kwamba walisema insha Allah Ramadhani hii inaingia na mimi ni yule mpigaji ngeta usiku, lakini namuomba Allah kwa Ramadhani hii insha Allah ikiondoka na mimi nisipige tena ngeta. Mwingine alikuwa na tabia mbovu ambazo kwamba hazisemeki. Je, alikuwa na dhamira kusema baada ya Ramadhani ikiondoka na mimi tabia hizi insha Allah Allah niondoshee? Dhamira yako ilikuwa namna hii? Bali dhamira yako wewe ni mahakama yako hapa ardhini. Dhamira yako ni mahakama yako hapa ardhini. Baadhi ya maulama wanasema mwanadamu lazima atapambana na mahakama aina tatu katika maisha yake yote mpaka akhera. Mahakama ni aina tatu pekee yake. Wakasema mahakama ya kwanza ni dhamira yake mwanadamu kujihukumu mwenyewe, la kufanya kheri na la kufanya shari, mwanadamu huwa anajihukumu mwenyewe. Na kila mmoja wetu ikiwa tunayo haya sita, basi hili la sita kila mmoja wetu anajua kweli haya ninayoyafanya ama hili ninalolifanya ni ndio dhamira yangu kulifanya kwa kustarehesha moyo wangu, lakini Allah anafurahi nalo. Ama hili ninalokwenda kulifanya, dhamira yangu ya kufanya hii ni kustarehesha moyo wangu, lakini Allah tabaraka wa taala ana hasira nalo. Atoke mwanadamu mmoja, Muislamu mmoja, aniambie ya kwamba kwenye dhamira yake pindi anapokwenda kufanya zinaa, dhamira yake ni kufanya zinaa, na akifanya zinaa atakuwa ni murtah, moyo wake umemakinika. Aniambie kweli na Allah anafurahi na yeye kwa tendo lile. Ni wangapi anaweza kuniambia hivyo? Lakini kila mmoja wetu anapojifunga kwenda kushiriki zinaa, anajua wazi ya kwamba hii ni moja miongoni mwa dhambi kubwa, na hata kama hana ilmu ya kujua kwamba hili ni dhambi kubwa, lakini anajua wazi ya kwamba Allah ana hasira nalo pindi endapo nitashiriki zinaa. Lakini dhamira yake akaweza kulifuata jambo kama lile. Ama baada ya kugundua kwamba Allah atakasirika, dhamira yake akasema sitoifuata dhamira yangu tena. Dhamira yako iko hai kwa lile ulilokusudia kulifanya, iwe la kuzini, la kuenda gambling, aidha la kufanya mihadarati, ni la kuiba, ni la kuongea uongo, ni la kusengenya, ni la kutia chocha ndugu wawili wakagombana, ama wanandoa wakagombana, ama wazazi na watoto wakagombana. Ndiyo ilikuwa ni dhamira yangu na yako, lakini tukasema ya kwamba je, Allah tabarak wa taala anafurahikia hili? Anaifurahikia dhamira yangu endapo nitakayoyafanya tafaulu? Bila shaka Allah hatafurahi. Nikaweza kuiasi dhamira yangu, nikaiweza kuipinga dhamira yangu, bila shaka basi gundua Muislamu, ikiwa upo hivyo, dhamira yako iko hai kabisa. Lakini ikiwa una dhamira ya kufanya ambayo kwamba una hakika yanamuasi Allah, yanamkasirisha Allah tabaraka wa taala, lakini ukaenda kuifuata dhamira yako unavyotaka na ukalifanya jambo lako ama ukafanya mambo yako mpaka ukayamaliza, pata kutambua na pata kugundua na kujua ya kwamba dhamira yako imekwisha kufa kitambo. Ni dhamira iliyo hai? La, ni dhamira iliyo mayit, ukayafanya yanayomuasi Allah tabaraka wa taala. Ahibati fillah, Ramadhani iliingia ya haraka na ikaondoka ya haraka, Lakini Ramadhani ndiyo kila mmoja alijifahamu kwamba yeye ni bora kwa aya hii ya Allah, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika Allah anasema amemuumba mwanadamu kwenye umbile lililo bora. Kule kwamba mwanadamu alijishajiisha, alijipinda na kujifunga kuyafanya ambayo yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala, lakini baada ya Ramadhani kuondoka akayafanya yale ambayo kwamba hawa yake na matamanio yake, hata kama yanamkasirisha Allah, potelea mbali. Thumma radadnahu asfala safilin. Endapo utakuwa hivyo, Ramadhani ukafanya mazuri, baada ya Ramadhani ukayafanya unayotaka wewe yanayomkasirisha Allah tabaraka wa taala, basi Allah anakwambia atakurudisha chini, akudhalilishe, akuweke chini miongoni mwa wachini. Tuiangalie hali yetu tukimalizia, hali yetu iko namna.